Jumapili tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ilivyotibua sherehe Msimbazi. Katika sherehe zile za kuwania ama kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hivyo Dar es Salaam Young Africans wao wamegoma kuiachia Simba itangaze ubingwa mbele yao. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema kazi iendelee. Ni Dar es Salaam Young Africans ikiendelea kushinda na kuizuia Simba kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Dube huenda akaikosa Azam FC. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Donati atamani kolabo na Shusho. Yaliyojiri Simba Yanga, na hapa kuko na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba akiwa kileleni na pointi 73, Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 73 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans michezo 32, Simba Sports Club michezo 30. Simba akiwa na michezo minne mkononi, Dar es Salaam Young Africans michezo miwili mkononi. Simba akishinda mchezo mmoja tu basi atakuwa ameweza kutangaza ubingwa, na endapo atapoteza michezo yake yote minne iliyobakia na Dar es Salaam Young Africans kushinda michezo yake miwili, basi mambo huenda kawa ndiyo hivyo yamepinduka. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafa mbele ya mama. Ni mara ya tatu wanafungwa rais akiwa jukwaani. Cruz astaafu kuchezea Ujerumani. Na habari nyingine, na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaendeleza kazi mbele ya Rais Samia. 1-0 ushindi iliyopata Yanga dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Sports Club iliziba hapa sehemu gani? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Silva Tours Leipzig kibabe. Juma Shabani amtangazia vita Mwamnyeto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema ubishi umeisha, Yanga yainyuka Simba 1-0 mbele ya Rais Samia. Kamati ya EFQ Limited yatangazwa kujenga uwanja wa Geita Gold FC. Jinsi kifaa atakachokiweka Christian Eriksen kinavyofanya kazi. Haya, kukijua basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Polisi Tanzania yatoa siri ya kuchukua pointi 6. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema wamekaa ni Simba Sports Club akikubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga ya goma kuipa Simba ubingwa. Mechi imeisha, tunapiga hao, nina watu nyuma, sio wa kawaida, asema mzee Mpili. Haya bwana, ni watu wa namna gani ambao sio wa kawaida, anajua yeye mwenyewe. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema simeona Mo akubali mziki wa Yanga. Hongera watani, Mohamed Dewji atoa pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema 1-0 hamtuwezi, Simba 0 Yanga 1. Mashuti yaliyolenga lango 4 kwa Yanga, 2 kwa Simba. Mashuti ambayo hayakulenga lango 10 kwa Simba, 4 kwa Yanga. Ulinzi umiliki wa mpira asilimia 61 kwa Simba na Yanga asilimia 39. Kona 4 kwa Yanga, kona 6, kuotea 0 kwa Simba na kwa Yanga mara moja. Faulu 21 kwa Simba na 20 kwa Yanga. Kadi za njano 2 kwa Simba na 4 kwa Yanga. Takwimu zinaonyesha kwamba Simba walikuwa juu kimchezo hususan katika kipindi cha pili, lakini wakashindwa kuweka mpira wavuni. Yanga yatibua sherehe za ubingwa Simba Sports Club. Nabi avunja rekodi ya Gomesi, kwani Gomesi alikuwa hajawahi kupoteza katika uwanja wa Taifa, hivyo kocha Nabi ameweza kuvunja rekodi ya Gomesi. Rais Samia afanya surprise katika mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans. Morrison ajirudisha Yanga Sports Club.
Mzee Mpili atajwa nyota wa mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Manula apewa majukumu mapya Simba Sports Club. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.